Wetu mpendwa amekuwa akizungumzia mazingira mara nyingi, lakini hajakoma kuzungumzia mazingira. Hata sasa yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi alipoongea na wanawake wa Dodoma kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, alitusisitiza sisi kama wakina mama tukahakikishe tunatunza mazingira. Kwa hiyo nimesema ni muunge mkono Mheshimiwa Rais kupigana hii vita, tuhakikishe wakina mama tunakuwa somo la kuhakikisha sisi tunakuwa namba moja kutunza mazingira. Tutatunzaje mazingira? Mazingira yanaharibiwa kwa kukata miti kwenye misitu yetu, na tunakuwa hatuna namna kwa sababu tulizaliwa tukarithi matumizi ya mazao ya misitu. Tumezoea kutumia kuni na mkaa majumbani kwetu ili kutengeneza chakula cha familia, si ndio akina mama? Nikasema tunamwachaje Mama Samia anapambana peke yake? Wanawake wa mkoa wa Mbeya tuko wapi? Nikasema sasa nakuja niwaambie, ninakuja na habari njema. Nimeongozana na uongozi wa Oryx, nimekuja kuanzia na kiongozi wa mwisho mkubwa kabisa, ndio mkurugenzi mkuu. Tumemwona hapa, tuko naye, ni huyu baba wa kizungu hapa nyuma. Akasema, Marryprisca, nitakuunga mkono kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Mbeya. Akasema nitatoa haya majiko, majiko yako 500. Ni sisi wote ambao tuliweza kushirikiana kuhakikisha tunapata wawakilishi wetu wapi? Bungeni. Kwa hiyo sote tuliokesha tukahakikisha tunaenda kumpata Marryprisca na mwenzie wa sote tutapewa zawadi ya shukurani, kila mmoja atapata jiko lake. Asante, asante DJ. Tunaamini kwa Marryprisca kuanzisha utamaduni wa kupika kwenye jiko la gesi, nishati mbadala, wanawake wengi wa Chunya tutaenda kuwaambukiza na wao waweze kupata jiko la gesi ili tuweze kuokoa misitu, ili tuhakikishe maji hayakauki. Lengo la kulinda mazingira ni kuona vyanzo vya maji havikauki. Kwa hiyo mama zangu wapenzi, hatuwezi ghafla tukaambizana tusipike kwenye kuni, tusitumie mikaa. Haiwezekani sana, si ndio jamani? Tunaambizana vitu ambavyo tuna uhalisia wa kuvitekeleza. Mimi nasema tupunguze matumizi ya kuni na mkaa kwa usalama wa mazingira ili tupate maji endelevu. Kwa kuweza kutunza mazingira na kupata maji endelevu, ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutekelezwa. Huko vijijini tutakuja kuhakikisha maji yanawafikieni kwenye mabomba kwa 85%. Na katika miji yote tutahakikisha tunapambana na Mheshimiwa Waziri wangu, nani asiyemjua Jumaa Aweso? Jumaa Aweso ni kijana mchapakazi, maono ni makubwa, matamanio ya mageuzi ya wizara ni makubwa. Kwa hiyo sisi kama wakina mama tumuunge mkono kwanza bosi wangu Jumaa Aweso, waziri wa maji, lakini tumuunge mkono mwanamke mwenzetu. Mwanamke mwenzetu amekaa pale juu, ameshatoa maelekezo. Kwa nini tusimuunge mkono ya